Lakini humu pia Sheikh Al-Uthaymeen aliuliza mal farqu baina al-alim wad-da'iya. Sasa nataka nimjibu yule Isihaka Nyamgunda vipengele kama hivi. Nafikiri haya maswali yamekuja hii talbisi siku nyingi za matablighi kwa wanaochuoni kuulizwa. Sikiliza jawabu la Sheikh Al-Uthaymeen. Sheikh Al-Uthaymeen anajibu kwa kusema, anauliza mal farqu baina al-alim wad-da'iya? Al-jawab al-farqu baina al-alim wad-da'iya dhahir, fad-da'iya huwa alladhi yas'a li-isali shar'i. Ad-da'i ni yule anayehangaika kuifikisha sheria ila ibadillah wa yad'uuhum ilayhi, na anawalingania wao bitarghibi taratan, kwa kuwaraghibisha wakati mwingine, bitarhibi taratan ukhra, na kuwahofisha wakati mwingine. والعالم هو الذي أعطاه الله علم، وقد يكون داعية وقد لا يكون داعية، لكنه إذا لم يكن داعية كان ناقصا في علمه جدا. Na msomi alim yule Allah alompa ilmu anaweza kuwa ni dai na anaweza kuwa sio daia, lakinahu idha lam yakun da'iya kana naqisan, takuwa ni mwenye kupungua fi ilmihi jidda, walam yakun waritha li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na wala huyo alim kama hafanyi da'wa, labda ana ilmu yake tukasoma hafanyi da'wa, huyo atakuwa sio mrithi wa mtume. Tamam almirath, lianna al-anbiya alayhim salatu wasalam lam yuwarithu dirhaman wala dinaran, kwa sababu manabii hawakuacha pesa dirham wala dinar, inma warathu al-ilma, warithisha watu elimu. Qala inna al-ulama warathatu al-anbiya, inna al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirham, wa inma warathu al-ilma, faman akhadhahu bihi faqad akhadha bihadhin wafir. Faman akhadha bil-ilmi, sikiliza maneno Sheikh Al-Uthaymeen, atakayechukua ilmu wadaa ila Allah, na akalingania watu, atakayechukua ilmu akalingania watu, fahuwa warithu haqqan min mirathi ar-rusul, huyo ndo ameirithi kweli mirathi ya mitume biqadri ma qama bihi min shara'ihi. Amma qawlu al-ba'd, ama kauli wanaosema baadhi. Jamani, nyie matablighi, shekhe wenu Sheikh Al-Uthaymeen kuanzia juzi tumesikia mtoro shekhe lenu hili. Sasa shekhe anasema ama qawlu al-ba'd, ama kauli ya baadhi ya watu, innahu yumkin an yakuna da'iya bila ilm, kwamba mtu anaweza kuwa ni da'iya bila ilm. Fa in arada da'iyatan bila ilm, aikusudia kwamba ni da'i pasi na ilmu, bila ilmin ghazir, yani kwamba elimu nyingi, yastati an yufta wa yunadhar, kwamba elimu hiyo aweza kutoa fatawa na kunakish mambo, yastanbitu almasail min adillatiha, fayumkin, yawezekana an yuqbala minhu hadha alqawl, yani ile kauli wanaosema baadhi ya watu kwamba waweza kulingania bila elimu, au unavyomchukua mtu leo akamtoa tu, hajasoma popote, umemkuta maskani, kenda naye endapi fi sabilillah katika dawa. Sheikh anasema kama wanakusudia bila elimu, ile elimu nyingi ya kutoa fatawa, ya kufanya istinbat katika ahkam, sawa, tuweza wakubalia. Ama an yakuna da'iya, ama awe ni mlinganizi, wa huwa la ya'lam ma yad'u bihi, hajui anacholingania, wala ma yad'u ilayhi, wala anawaita watu katika kitu gani. Fa inna hadha la shakka annahu la yakun, jambo hili haliwezi kuwa, hapana shaka. Wa ana uhadhiru, na mimi natahadharisha, an yakuna ahad, kuwa mtu fulani yad'u ila alhaq ala hadha alwajh, analingania katika haki kwa sura hii, lianna ma yufsiduhu akthara mimma yuslihuhu, sababu atakayeharibu ni mengi kuliko atakayetengeneza, kama huwa mushahad, kama jambo hili linavyoshuhudiwa. Kwa ufupi tu baadhi ya vitu tunavijibujibu kwa sababu kama ilikuwa ndio kama vinaingia hivi kwenye mazungumzo ya yule bwana Nyamgunda, na akasema kwamba adai yati wala yuta, hakuna kaida hiyo. Anasema kwamba mimi nimesoma naye, tumesoma kitabu, namuomba atoe kitabu hicho tulichosoma kilichoandikwa adai yati wala yuta wala alim yuta wala yati, kwamba mlinganizi aenda kwa watu haendewi, na eti msomi yeye ndo aendewa.
Ndugu zangu, sisi tukiwa darasani tumesoma katika masomo ambayo tumesomeshwa somo la usulu da'wa. Ni somo maalum linalozungumzia da'wa. Ndani ya hili somo Unaelezwa kwa kina dawa ni nini kilugha na kiistilahi, dai ni nani kilugha na kiistilahi, mad'u ni nani kilugha na kiistilahi. Yako mambo mengi yanayoelezwa, na ndani ya somo hilo pia kuna tofautishwa ndani yake kati ya dai na alim. Yani nashangaa eti haya yote yamemruka kana kwamba sijui, labda alikuwa ametega masiku yale ambayo sisi tunasoma labda, lakini siwezi kuamini hivi. Kuna kitu nyuma yake. Ndugu zangu, ndani ya kitabu ambacho mimi na al-akhi tumesoma kuna tafsiriwa dai ni nani na sifa zake ni zipi. Moja kati ya sifa za dai ambazo mimi na ndugu yangu huyu tumesoma, dai yaati wala yuta. Dai anawafata watu wala hafatwi dai. Walalimu, na mtu mjuzi, mwana wa chuoni ambaye anasomesha, yuta wala yaati, yeye huwa anafuatwa wala hafati watu.
Hebu alete kitabu gani tulisoma mimi naye hivyo, na ikiwa sikumbuki kwa sababu tumesoma miaka mingi. Mimi maliza sana toka 2007, sijui tulisoma mwaka gani usulu dawa, lakini sikumbuki vizuri, lakini alete. Na ikiwa imeandikwa kwenye hicho kitabu, hicho kitabu kimekosewa, sababu mtume alikuwa ni dai, alikuwa ni alim, na mtume ameendewa na watu. Misafara imefika 104 takriban wameiandika ahlul ilm, wufud, wafd Abdul Qais, wafd fulan, wafd fulan, imekuja kwa bwana mtume, inasoma yaondoka. Ilipofika msikitini hakuitoa tena, kwamba wewe mfatawara huu Abdul Qais atoka uende msikiti fulani, uende. Imekuja ikachukua ilmu ikarudi. Sasa tutasema vipi kwamba dai haendewi alafu wewe tumesoma naye kitabu hicho? Inawezekana labda hicho kitabu kimekosewa, na wakati utasoma ilikuwa tujui manhaji salaf bila shaka. Mimi na yeye wote ilikuwa tujui manhaji salaf, na yeye Allah hajamwafikisha mpaka leo, amekuwa ni tablighi, tetea bid'a. Omba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia sawa, na huwa liyudhalika wal qadir alayh.